La Yesu na kwa damu ya Yesu. Umesema mwenyewe kwenye hiyo Hosea 14:2, umesema chukueni maneno pamoja nanyi mkamrudie Bwana, mkamwambie ondoa maovu yote ukayatakabari yaliyo mema, ndivyo mtakavyomtolea sadaka e Bwana za midomo yenu, kana kwamba ni ng'ombe. Baba, katika jina la Yesu tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Katika jina Yesu. Baba, tunaitia damu yako ukatuondolea hayo maovu, ukatuondolea hayo maovu, ukatuondolea hayo maovu. Baba, ondoa huo uovu, ondoa kwenye malango yetu, ondoa juu ya majina yetu, ondoa kwenye ndoa zetu, ondoa kwenye biashara zetu, ondoa kila mahali. Baba tuondolee, Baba tuondolee, ondoa huo uovu, ondoa hayo madeni, ondoa hayo magonjwa, ondoa huo uharibifu, ondoa kila mahali Baba, katika jina la Yesu. Umesema tumwambie, umesema tukwambie Baba, tuko mbele zako Baba, tuondolee, ondoa huo uovu, ondoa huo uharibifu, ondoa kila kikwazacho, ondoa kila uovu, ondoa hayo mateso, ondoa hayo magonjwa katika jina la Yesu, na ondoa kila kilichowekwa kwenye njia zetu ili kutuzuia kwa damu ya Yesu, kila vita iliyo inayotokana na urithi mbaya, kila aina ya vita ambayo chanzo chake ni urithi mbaya, napeleka damu ya Yesu, maana imeandikwa misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Mungu Baba, kuna vitu tumevikosa kwa sababu ya urithi mbaya, napeleka damu ya Yesu kwenye huo msingi, msingi wa ndoa zetu, msingi wa kazi zetu, msingi wa biashara zetu, msingi wa familia, naitia damu yako, maana imeandikwa kila aliitiaye jina lako Baba ataokolewa. Rimasa ya mata rebobobosaya rapakoria, kwa damu ya Yesu ninaondoa kabisa, ninaondoa kabisa kwa jina la Yesu, ninaondoa vyote, ninaondoa vyote, naondoa kabisa kwenye hayo malango katika jina la Yesu. Huo urithi mbaya, huo urithi mbaya, huo urithi mbaya Baba ninaondoa, Baba ninaondoa katika jina la Yesu. Huo msingi mibovu juu ya uzao wetu, huo msingi mbaya juu ya kazi zetu, juu ya biashara zetu, juu ya ndoa zetu, Baba ninaondoa, Baba ninaondoa, Baba ninaondoa, tuondolewe uovu. Umesema tukwambie, umesema tukwambie, umesema tukwambie, ukasema Bwana, umesema chukueni maneno pamoja nanyi mkamrudie Bwana. Baba tunakurudia sisi na nyumba zetu, Baba tunakurudia sisi na ndoa zetu, Baba tunakurudia na biashara zetu, Yesu tunakurudia na maisha yetu, tunakurudia Baba, ninakurudia Yesu, mimi na watoto wangu, Yesu nakurudia na ndoa zetu Baba, na waume na wake Baba tunarudi. Umesema tukurudie, umesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kulitafuta uso, nami nitasikia toka mbinguni, nitashuka na kuponya nchi yao. Baba tunaomba ponya nchi yetu, ponya malango yetu, ponya ndoa zetu, ponya kazi zetu, ponya biashara zetu, ponya afya zetu, ponya watoto wetu Baba, ponya, ponya uchumi wetu, ponya kazi zetu, ponya Bwana, ponya hivyo vizazi, ponya Yesu. Baba ukatuponye, Baba ukatuponye, Baba ukatuponye. Ondoa urithi mbaya, ondoa urithi mbaya katika jina la Yesu. Wandamaramasa ribosakata ropokoria, Baba kwa jina la Yesu, Baba kwa damu ya Yesu, Baba kwa jina la Yesu, Mungu kwa damu ya Yesu, wewe ni mwaminifu Baba, ondoa, Baba ondoa, Baba ondoa, Baba ondoa, Baba ondoa rabosaya, ondoa uovu, ondoa uovu, ondoa uovu Yesu, ondoa, ondoa uovu ribosaya rabakoria, ondoa uovu kwenye hiyo familia, ondoa uovu kwenye hiyo familia katika jina Yesu. Ondoa kwa damu yako, ondoa kwa damu yako, ondoa kwa damu yako Baba, tuondole, Baba tuondole huo urithi mbaya Baba, tuondole kandarabakoria, ondoa kabisa yanayotutabisha, ondoa kabisa yanayotutabisha, ondoa kabisa yanayotutabisha, ondoa kabisa yanayotutabisha, ondoa kabisa yanayotutabisha katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo, kila mema yangu yaliyochukuliwa ninarejesha sahi, ninarejesha mema ya baba yule, mema ya mama yule, mema yule mtoto ninayarudisha.
Katika jina Yesu. Umesema ukayatakabari yaliyo mema, tuondolee uovu na kuyatakabari yaliyo mema. Baba, kwa jina Yesu, yale mema yetu yaliyokamatwa, yaliyochukuliwa, mema ya ndoa, mema ya kazi, mema ya utumishi, mema ya afya, mema ya uchumi, mema ya uzao, Baba yaachiliwe, Baba yaachiliwe, Baba yaachiliwe, Baba yaachiliwe. Hayo mema yetu yanaachiliwa, hayo mema yetu yanaachiliwa. Raboshana ribosaya rapakoria andarabakoria, hayo mema yetu yanaachiliwa, hayo mema yetu yanaachiliwa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kilicho kandarabakoria, kila ambacho kilichokaa kwenye njia yangu ili kunikwamisha ninakiondoa. Kila kilichowekwa na kuzimu ili kutuzuia, ili kutukwamisha, ili kutuchelewesha, kwa jina la Yesu, hiyo roho ya madeni, hiyo roho ya magonjwa, hiyo roho ya magomvi, hiyo roho ya kukataliwa, hiyo roho ya kukataliwa, kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya vikwazo, kukosa msaada, kwa damu ya Yesu naitia damu yako, ninaondoa kilichokaa hapo, kinachozuia, kinachonikwamisha, kinachonizuia, kinachonikwamisha kwa jina la Yesu. Rabosaka rikokorobosaka rapakoria rikokorobosaya rapakoria andamarabasaya, kilichokaa kwenye njia zangu, kilichokaa kwenye ndoa yangu, kwenye kazi yangu, kwenye utumishi, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo huduma, kwa jina la Yesu, kwa watoto wangu na masomo yao, kwa jina la Yesu. Mungu Baba, kilichokaa hapo inaondolewa, kilichokaa hapo kinaondolewa, kinaondolewa, kilichokaa hapo kinaondolewa kwa damu ya Yesu. Kilichokaa hapo kinaondolewa kwa jina la Yesu. Kilichokaa hapo kinaondolewa, maana imeandikwa, umetufungulia lango wa kufasa, wako wengi watupinga. Ninaondoa katika jina Yesu, ninaondoa, ninaondoa hicho kilichokaa, ninakiondoa, kilichokaa ninakiondoa, kilichokaa ninakiondoa, ninakiondoa, ninakiondoa kwa jina la Yesu, ninakiondoa, ninaviondoa huo uharibifu, hayo mateso, hayo machozi, hayo magonjwa, huo uharibifu ninageuza, viwapate wao, viwarudie wao kwa jina la Yesu, maana imeandikwa, apandacho mtu ndicho avunacho, yawarudie wao kwa moto, kwa moto, kwa moto. Viwapate wao, viwarudie wao kwa jina la Yesu, viwapate wao. Rabo shandarabakoria riko korobosaya rapakoria riko korobosaka rapashata rabo koria riko kosaka ramakoria, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu vinaondolewa kwenye njia zangu. Naondoa mikosi, naondoa baraa, naondoa uharibifu, naondoa mashimo yaliyochimbwa yanafukiwa, walioyachimba waingie wao, na hiyo mitego iliyotegwa wanase wao kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo mashimo yaliyochimbwa waingie wao, hayo makaburi yaliyoandaliwa wazikwe wao, na hizo sanda wafungwe wao. Tunajivua huo uharibifu, hayo mateso, hayo madeni, hiyo giza, huo uharibifu, huo ukiwa, huo ukaufu najivua, ninaondoa kwa jina la Yesu. Mashimo yote yafukiwe, mashimo yote yafukiwe. Ninaondoa hizo nuksi, hiyo baraa, hiyo mikosi, hilo giza, huo utupu, huo ukame, viondolewe, viondolewe kwenye malango yetu, kwenye njia zetu, kwenye hiyo mikono, kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, unabariki kazi za mikono, na achilia damu ya mwana kondoo kwenye hiyo mikono iliyofungwa. Tunakata hiyo mikatale iliyofunga hiyo mikono, tunapondoa hizo pingu, hiyo minyororo iliyofunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo miguu iliyofungwa, maana imeandikwa ni mizuri kama nini miguu yao ipelekao habari njema. Umesema miguu yetu ifungiwe utayari upasao injili ya amani, na ukasema yatakapokanyaga nyayo za miguu yetu umetupa kumiliki kwa damu ya Yesu. Kila umiliki uliokamatwa, ulioibiwa kwenye miguu yetu, tunavua hivyo vazi la uharibifu kwenye miguu, tunayaondoa hayo maviatu ya kipepo tuliyovishwa, ili kwamba tukikanyaga tusimiliki Tusitawale, tunayavua hayo mabuti ya kipepo, tunavua kwa damu ya Yesu, tunarudisha uhalali wetu, miguu yetu kwa jina la Yesu. Tunaondoa na kuvua hizo gloves za kipepo kwenye mikono, ili kwamba baraka za mikono zilizokamatwa, zilizoibiwa kwa moto kwa jina la Yesu ziachiliwe, ziachiliwe, ziachiliwe kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu uwake ndani yetu na kuondoa kila aina ya uovu, maana imeandikwa, wewe ni moto ula, wewe ni moto ula, wewe ni moto ula. Nani atakayestahimili katika huo moto teketezao milele? Neno lako ni nyundo, linabomoa, linaharibu hiyo misingi ya uovu. Neno lako ni moto, linateketeza. Neno lako ni moto, linateketeza. Neno lako ni upanga, linakata, linakata hiyo misingi ya huo uovu kwa jina la Yesu. Moto uwashwe, moto uwake ndani yetu, ukateketezwe na huo uovu ukaondolewe katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai, chochote kisicho cha Mungu kwa watoto wetu, kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, kwenye ndoa zetu, kinaondolewa, kichomwe sahi, kichomwe sahi, kichomwe sahi. Chochote ambacho si cha Mungu kwenye miili yetu, kwenye roho zetu, kwenye nafsi zetu, hicho kiburi kinachomwa, hicho kiburi kinachomwa, kiburi kinachomwa kwa jina la Yesu. Huo uongo unachomwa kwa jina la Yesu. Hayo magonjwa, huo uharibifu, hayo madeni, mawazo mabaya vinachomwa, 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 vinachomwa kwa jina la Yesu. Chochote kisicho cha Mungu kwa watoto wangu kinachomeka, kwa mume wangu kinachomwa, kinachomwa. Hiyo mbegu mbaya, mbegu ya dhambi, mbegu ya dhambi inateketea, inateketea. Hiyo misingi inabomoka, inaharibiwa kwa damu ya Yesu. Kwenye huduma yangu kisicho cha Bwana kinaharibiwa, kinaharibiwa, kinachomwa. Kwenye biashara, kwenye utumishi, kwenye kazi, kinachomwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninapeleka damu kwenye hilo lango, ninafunga lango la uovu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninalifunga lango la uovu, linafungwa kwa damu ya Yesu. Lango la uovu linafungwa, lango la uovu linafungwa, lango la uovu linafungwa, lango la uovu linafungwa kwa watoto, kwa waume zetu, kwa wanawake. Lango la uovu linatokwa, linafungwa, linafungwa. Lango la uovu lifungwe, lango la uovu lifungwe kwa jina la Yesu. Huo moto, huo moto, huo moto unawaka kwa jina la Yesu, maana imeandikwa lango hili linafungwa, hilo lango linafungwa, hakuna atakayeingia kupitia hilo lango kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, hilo lango lifungwe, hilo lango lifungwe, hilo lango lifungwe, hilo lango lifungwe kwa damu ya Yesu, hilo lango lifungwe kwa damu ya Yesu. Ninaondoa roho ya ukiwa, roho ya ukame, roho ya utupu, roho ya mauti, vinaondolewa, vinapanguliwa, vinatolewa, vinaondolewa, vinaharibiwa kwa moto, kwa moto, kwa moto wa ukiwa unatolewa, hilo giza linatolewa. Naita nuru, naita nuru, maana imeandikwa nuru inang'aa gizani, wala giza halitaweza. Kwa damu ya Yesu naita nuru ni familia zetu, juu ya majina yetu, juu ya majina yetu, juu ya picha zetu, mahali popote wamekamata majina yetu na picha zetu, wakafukia, wakapeleka kwenye makaburi, na tengua manuizo yao, uharibifu wao, ninafukua vilivyofukiwa na vifukua vilivyozikwa. Kifo chako Yesu Kristo msalabani, makaburi yalifunuka, wafu walitolewa, vilivyozikwa vifukuliwe, vitolewe, vifukuliwe, vitolewe, vilivyozikwa vifukuliwe, hizo ndoa zilizozikwa zifukuliwe, hiyo biashara iliyozikwa ifukuliwe, hiyo sura iliyozikwa ifukuliwe, huo utumishi uliozikwa ufukuliwe, hiyo amani iliyozikwa ifukuliwe, hiyo picha inatolewa, inafukuliwa, inatolewa, hilo jina lililozikwa linafukuliwa kwa damu ya Yesu. Naondoa hiyo mauti, ninaondoa hiyo mauti, ninaondoa hiyo mauti juu ya huyo baba, juu ya huyo mama, ninaondoa hiyo mauti kwa watoto, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo ndoa, naondoa hiyo mauti, inapigwa, inapigwa, inapigwa. Hilo funiko la mauti linapasuliwa, hilo funiko la mauti linapasuliwa, hizo sanda zinachomwa, zinateketezwa, majeneza yanapasuliwa, vyote vinawashwa kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Ribasaya ropopopopo rikamaya masaya, vinapasuliwa, vinateketezwa.
Vinachomwa, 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 vinachomwa. Huo utupu unaondolewa, hilo giza linaondolewa kwa jina la Yesu. Lango la mafanikio lifunguke, lango la mafanikio linafunguka, lango la mafanikio linafunguka, lango la ibada linafunguka, lango la imani lifunguke, lango letu linafunguka. Maana imeandikwa, malango yetu hayatafungwa usiku wala mchana, kwa damu ya Yesu yatakuwa wazi, yakawa wazi, yakawa wazi. Kibali chako kiwe juu yetu, kibali chako kiwe juu yetu kwa damu ya Yesu. Mungu aliye hai, tuondolee kila uharibifu kwenye malango yetu, tuondolee Roho Mtakatifu, tuondolee, tuondolee, tuondolee Oria Masaya, tuondolee Bwana, ondoa kwa watoto wetu chochote kisicho cha kwako, vyote viondolewe. Ninaondoa, ninakemea kila mapepo yanayosimamia huo uovu, toka, achia, toka, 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 achia uchumi wetu, toka, achia ndoa, toka, achia watoto, toka, achia afya, toka, achia biashara, toka, toka, achia hizo roho za mapepo, majini yote vinahukumiwa, miungu yote inahukumiwa kwa damu ya Yesu Kristo, vyote vinahukumiwa. Risa katayama ropo koriamando. Katika jina la Yesu. Baba ukatuangazie nuru ya uso wako. Baba ukatufadhili, Baba ukatufadhili, Baba ukatufadhili, Baba ukatufadhili, Baba ukatufadhili, Baba ukatufadhili, ukawa mfadhili wetu, utuongoze Yesu, utuonekanie, ututetee, ukawe fidia kwa damu yako, kalipe fidia kwa damu yako, kalipe fidia Roho Mtakatifu, kalipe fidia Roho Mtakatifu, kalipe fidia Roho Bwana, kalipe fidia, ukatuokoe, ukatunasue, katupe amani yako katika jina Yesu, ukatuongoze, ukatustakabari, ukatupiganie, ukatushindie, ukatuokoe kwa jina la Yesu, na watoto wetu na nyumba zetu na kazi zetu na mali zetu na vitu vyetu. Roho Mtakatifu, usitupite Bwana, usitupite Bwana, usitupite Bwana, ukatuangazie nuru ya uso wako, ukawe mfadhili, fadhili hatua zetu, ukatuondolee kila uovu. Baba ya takabari, achilia neema yako, achilia uzima, achilia baraka, achilia kuinuka, achilia kushinda, achilia utukufu, achilia mafanikio, achilia Baba ya tafakari, ya takabari yaliyo mema, ya tafakari yaliyo mema, ukayatakabari yaliyo mema, ukayatakabari yaliyo mema juu ya ndoa yetu, juu ya kazi zetu, juu ya biashara zetu. Baba ukayatakabari yale yaliyo mema, ukayatakabari yale yaliyo mema, ukayatakabari Jehova yale yaliyo mema. Rika mama Masaya oria mashekete, Yesu ukayatakabari yale yaliyo mema, ukayaondoe mabaya, ukaondoe uovu, kaachilie mema, kaondoe uovu, kaachilie mema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai, tusimamishe kwa upya, achilia neema yako, ondoa hiyo mauti, ondoa hiyo mateso, ondoa uchungu, ondoa uharibifu katika jina la Yesu. Tupe amani yako, ondoa nguvu za giza, uganga na uchawi, chochote kimefanyika kuharibu hatima zetu, chochote kimetengenezwa kwenye ulimwengu wa roho na waliotuwinda, waliotufuatilia, wanaotuwinda, wanaofuatilia hatua zetu, Roho Mtakatifu tunawageuzia hayo mabaya ya maana imeandikwa, apandacho mtu ndicho avunacho, na tunageuza huo ukiwa, huo uharibifu, hizo mauti zikawe juu ya hayo mashauri yanabatilika, waganga wapate wazimu, maarifa yao yawe ujinga kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai, ukatunasue kwenye mikono ya, ukatunasue kwenye mikono ya, ukatunasue kwenye mikono ya. Maana imeandikwa, Herode mfalme alinyosha mikono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Hiyo mikono iliyonyoshwa ili kutenda mabaya kwenye kazi zetu, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye afya, kwenye utumishi, kwa damu ya Yesu ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, hiyo mikono ninaivunja, iliyonyoshwa, iliyoelekezwa kwa watoto wetu, iliyoelekezwa kwenye biashara, iliyoelekezwa juu ya majina, iliyoelekezwa kwenye picha zetu, kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai, tunakwenda na ulimwengu wa roho, hiyo mikono inapigwa, inavunjwa, inapigwa, inavunjwa, inapigwa, inavunjwa, inapigwa kwa moto, kwa moto. Hiyo mikono inavunjwa, inaharibiwa, inavunjwa, inavunjwa. Hiyo mikono ivunjwe, inayogusa ndoa zetu, iliyogusa kazi zetu, biashara, utumishi, majina, kwa jina la Yesu. Baba wa rehema, kwa Damu ya Yesu Kristo. Mungu aliye hai, yaliyoandikwa, waliosimama wakatuandikia yale mabaya, wakanuiza mabaya ili yatupate, imeandikwa mabaya hayatatupata wala tauni haitatukaribia. Kwa damu ya Yesu hayo mabaya hayatatokeza, hayatatupata watoto wetu, juu ya ndoa zetu, juu ya kazi zetu. Hayo mabaya tunawarudishia mabaya yao, tunayageuza yawe juu ya vichwa vyao, maana umesema watalipwa sawasawa na matendo yao, watalipwa sawasawa na matendo yao, wakalipwe sawasawa na matendo yao, wakalipwe sawasawa na matendo yao, walipwe sawasawa na matendo yao, kwa jina la Yesu. Kwa kipimo walichotupimia tunawachanganyia na kuzidi, yakawe juu ya vichwa vyao. Mungu tunasue, Mungu tuokoe, Mungu tufungue, Mungu tunasue, chini ya neema yako, chini ya amani yako, tushindie kila aina ya vita, kila aina ya mitego inanasuliwa, roho zetu zinatolewa, maana imeandikwa, uhimidiwe Bwana usiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi zimeokoka, mitego imevunjika, hiyo mitego inavunjwa, inaharibiwa, hiyo mitego inavunjwa, nafsi zetu zinatolewa, nafsi zetu zinatolewa kwenye mashimo, kwenye mapango, kwenye vibuyu, kwenye viungu, na pasua, tunalipua hayo mailizi yachomwe moto waliotumia kuwinda roho zetu, maana imeandikwa, Bwana yuko kinyume na ilizi zao ambazo kwazo wamekamata nafsi za watu, roho za watu zilizo za thamani. Na peleka moto, na peleka moto, na lipua na madhabahu zao, na viringe vyao, na ibada zao, na sadaka zao, na tengua kwa moto ula resa katayama. Watu wetu wanaachiliwa, vya kwetu vinaachiliwa, ndoa zetu zinaachiliwa, nafsi zetu zinaachiliwa, watoto wanaachiliwa, biashara zinaachiliwa, majina yanaachiliwa, vibali vinaachiliwa. Rima kaya sayata rapo sikiki mandorobokoria, vya kwetu vyote vinaachiliwa katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, tunakushukuru Bwana.